Katika ulimwengu wa soka kuna wachezaji wanaovutia kwa mabao yao, wengine kwa kasi yao, lakini kuna wachache sana ambao hutawala mchezo kwa akili zao. Naam, mmoja wao ni kiungo wa zamani wa FC Barcelona na klabu ya Inter Miami ya Marekani, Sergio Busquets. Alizaliwa mnamo tarehe 16 Julai 1988 huko Barcelona, Hispania. Busquets amekuwa mmoja wa viungo bora wa kizazi chake, akichezea FC Barcelona kwa zaidi ya miaka 15. Amekuwa mhimili wa mafanikio ya klabu hiyo akitoa utulivu, akili na usahihi katika kila pasi. Safari yake ilianzia katika akademi ya La Masia ambapo alikuja kugunduliwa na Pep Guardiola mwaka 2008. Tangu siku hiyo hakuangalia nyuma, akawa sehemu ya muhimu ya mfumo wa mpira maarufu kama tiki-taka, akicheza pamoja na mastaa kama Xavi na Iniesta. Lakini Busquets hakuwa mchezaji wa kufunga mabao mengi wala kutoa asisti nyingi. Kazi yake ilikuwa ni kufanya kila kitu kiende sawa, kupanga mashambulizi, kuzima hatari kabla haijatokea na kurahisisha mchezo kwa kila mchezaji uwanjani. Katika timu ya taifa ya Hispania alicheza nafasi kubwa katika ushindi wa kombe la dunia mnamo 2010 na kombe la Euro mnamo mwaka 2012. Kocha Vicente Del Bosque aliwahi kusema, ukitazama mchezo, ukimwangalia Busquets utaelewa kila kitu, lakini kama utazami yeye hujui amefanya nini. Baada ya miaka mingi ya uaminifu kwa klabu yake ya Barcelona ya utotoni, Busquets aliamua kuondoka Ulaya mwaka 2023 na kujiunga na klabu ya Inter Miami huko nchini Marekani, kuungana na star mwenzie aliwahi kukipiga naye wakiwa wote kwa mafanikio makubwa katika klabu ya FC Barcelona, Lionel Messi. Lakini urithi wake utaendelea kuishi kama kiungo aliyebadili mtazamo wa dunia kuhusu nafasi ya nambari 6, Sergio Busquets. Jina lake huenda aliko kwenye vichwa vya habari kila siku, lakini kwenye vitabu vya historia ya soka atabaki milele kama mfalme wa utulivu. Na huyu ndo Sergio Busquets.